Zo. Wezo. Vipi? Mbona unalia? Zo. Zo. Kuliko tena? Vipi?
Naomba unisamehe sana babangu.
Sasa nikusamea, umenikosea nini? Kitu gani kinaendelea Zo?
Naomba unisamehe baba. Ulikuwa unatamani sana mwanao nisome babangu. Lakini nilienda kwa shangazi. Shangazi akaniingiza kwenye chama cha kichawi baba. Nikaona uchawi una faida kuliko elimu babangu.
Mungu wangu.
Ikanifanya nikashindwa kufanya mtihani wa form 4 baba.
Wewe sio wa kuniomba radhi mimi, bali mimi nikuombe radhi wewe, kwa maana mimi ndio mwenye makosa. Nimekutoa hapa nyumbani kwangu, nimekupeleka kijijini kwa dada yangu, najua kule kuna utulivu, kumbe ndio aliyotokea hayo. Mimi ndio nimekosea, naomba unisamehe sana mwanangu. Jamani, dunia hii ama kweli mchawi mpe mwanao akulelea. Dada wa kunifanyia hivi mimi? Nilimuamini mdogo wangu. Basi mwanangu, nyamaza. Madhali umefika mkononi mwangu na uko salama, hakuna sehemu yoyote una matatizo, utaendelea kusoma.
Sawa baba.
Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako. Na sio kila ndugu unempenda basi naye jua atakupenda. Hapana, ndugu wengine ni wabaya. Kikulacho kinguoni mwako, dada yangu, baba moja mama moja, wakunifanyia mambo haya kweli mimi? Basi mwanangu, nyamaza. Madhali umefika hapa, mimi nitahakikisha wewe utasoma. Nitakuanzisha tena form 4 na utafika kwenye ndoto zako mwanangu.
Sawa baba.
Nyamaza. To, dada yangu, dada yangu, dada yangu. Mchawi ndugu, mchawi ndugu. Basi twende kapumzike. Niachie mimi, niachie mimi, niachie mimi. Twende kapumzike ndani.